Pongoly Business, Smart Business Tips.
Je, mtu anaweza kuwa na saluni ya kike lakini asiwe na vifaa ndani? Ni kweli mtu anaweza akafungua saluni isiwe na vifaa. Akafungua tu, watu wengi unakuta na saluni tu, unakuta anasuka watu, ana chanuo moja tu. Sasa hiyo sio saluni. Hiyo ni mfano wa saluni. Hivyo mimi nitakufunza, nitakuelekeza vifaa muhimu vya kuanzisha saluni ya wanawake. Na hivi vifaa vimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kundi la kwanza ni vifaa vya msingi. Tunasema essential starter tools for women salon. Hizi hapa ni muhimu kuvijua kwa sababu kama hujui ambavyo ni muhimu basi wewe unaweza kununua nunua tu. Kwa hiyo kifaa cha kwanza kwenye vifaa vya msingi ni kioo kikubwa, tunasema ni full body. Hii itakusaidia mteja ajione vizuri anapotengenezwa. Kifaa, yani unasema kioo kiwe kikubwa, hivyo itamsaidia mteja kujiona vizuri. Lakini kiti cha mteja hicho ni muhimu sana, sio wateja kukaa chini. Hapana, ataumia mgongo sana. Hii itamsaidia yeye kukalia wakati wa huduma, kwa sababu huduma inaweza kuchukua muda mrefu katika kusuka kulingana na aina ya msuko. Meza ndogo. Hii ni kwa ajili ya kuandalia vifaa. Kuna taulo 2 mpaka hata 5 kwa ajili ya kufunika wateja, kukausha nywele pia. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na hizo hapo. Spray boto ya maji. Hii itakusaidia kulowesha nywele wakati wa kusuka. Japo kwa watu mwingine basi unaweza kukuta watu wengine wana kibeseni na nini, lakini wewe ni muhimu ukawa na vitu kama hivyo hapo. Ni sio cha lazima sana, lakini ni muhimu kuwa nayo kwa sababu ni vya muhimu, vya msingi. Lakini wewe pia na apron pamoja na gloves, usafi na kinga wakati wa kazi, kwa sababu nywele za watu ni chafu. Hivyo wewe kujiweka kwenye mazingira masafi, vaa gloves, apron kwa ajili ya kukusaidia wewe kujitunza wewe, kwa sababu na wewe ni binadamu. Kwa hiyo ni vizuri sana vifaa hivi muhimu ukawa navyo kabla ya kufungua saluni ya kike. Basi nenda sokoni ununue hivi hapa, alafu ukienda kufungua saluni yako vya muhimu ndio hivi hapa. Lakini kuna vifaa vya kusuka na kutengeneza nywele. Kifaa cha kwanza cha kusuka au kutengeneza nywele tunasema ni combs. Hii ni kwa ajili ya kucha, alafu afro, aina tofauti ya kulingana na nywele husika. Kwa hiyo hizi kwa ajili ya kuchanuo mbalimbali hizi. Lakini tuna hair clips pamoja na pins kwa ajili ya kushikilia nywele wakati wa kazi. Hii usio unashikilia na mkono huu unatamani kufanya hivi, lakini ukiwa na hizi clips basi itakusaidia kubana nywele huku au hizo pini. Lakini kuna kingine ambacho tunasema ni hair straightener. Hii ni kwa ajili ya kusawazisha nywele. Kuna blow dry ambayo tunasema kukausha nywele kwa haraka zaidi. Hii ukiwa nayo ni muhimu, lakini pia ukikosa haitaharibu sana kwa sababu wateja wengi wanapokaa sana saluni. Lakini tunakuwa na stima. Hii ni kwa ajili ya bajeti kubwa, kufanya stima ya nywele. Hair rollers kwa ajili ya kutengeneza mitindo ya curls. Hii itatengeneza mitindo ya nywele, ukaaji namna gani inavyokaa. Lakini mashine ya kusugua, hii ni kwa ajili ya massage ya kichwani. Yes, kwa hiyo tunasema mashine kwa ajili ya kusugua kichwa. Hii inaitwa optional. Ni muhimu kuwa navyo. Hivi ni vifaa muhimu sana kwa ajili ya kusukia. Kuna aina nyingine ya vifaa ambavyo ni muhimu kwenye saloni ambayo tunasema vifaa vya manicure au pedicure. Hii ni kwa ajili ya kucha, nasema nails. Kuna nail cutter ambayo kila mtu anaifahamu kwa ajili ya kukata kucha. Nail file au buffer ni kusawazisha uso wa kucha kwa ajili ya kuifanyia iwe mng'ao zaidi. Lakini kuna nail polish za rangi mbalimbali. Hii wanawake sana wanaifahamu kwa sababu wanafanya hii hapa kila wakati kuvutia wateja zaidi. Kwa hiyo unapomng'arishia kwenye kucha yake basi anang'aa, mwisho wa siku atakuvutia na wateja. Lakini kuna remover kwa ajili ya kuvua nail polish, kuondoa ile kama uitaki tena uliweka unatamani kuitoa sasa ili uweke nyingine, basi tunasema ni uwe nayo ambayo tunasema remover au acetone. Lakini kuna cuticle pusher, kusafisha sehemu za kucha ndani ya kucha, wengine wana uchafu sana. Lakini hiyo hapo sasa ukiwa nayo ni sahihi, lakini kama hauna basi sio lazima sana. Kuna nail brush kwa ajili ya kusafisha kucha kabla ya kupaka rangi.
Kwa sababu unapotaka kumpaka mteja rangi, basi safisha kwanza, kwa sababu kuna vumbi, kuna migando fulani ya uchafu. Kwa hiyo ni vizuri ukaisafisha kabla kupaka ile rangi na kwa ajili ya kuifanyia pedicure kwa uhakika. Vifaa vingine muhimu sana ni vifaa vya urembo wa uso, kufanya makeup na facial. Kifaa cha kwanza kwenye facial ni brushes za makeup. Hizi zinakuwaga tofauti tofauti, aina tofauti tofauti, itakusaidia wewe kufanya makeup. Foundation, powder, eyeshadow, hizi ni bidhaa za msingi sana kwa ajili ya makeup. Kama una foundation na una powder, hamna makeup inayofanyika hapo ndugu yangu. Kwa hiyo hakikisha kwamba una poda ya kutosha kwa ajili ya kuwafanyia wateja wako vinavyohitajika. Kioo kwa ajili ya uso, hii kwa ajili ya wateja ili waweze kuona uso wake vizuri. Kuna facial steamer. Hii unahitaji budget kubwa hii. So tunasema kwamba kufanya deep facial treatment. Kama unatamani kufanya facial treatment kwa hali ya juu basi unakuwa nayo. Kuna wipes kwa ajili ya kusafisha uso au kutoa makeup. Umefanya shughuli unatamani kuisafisha sasa, basi unarudi kufanya hivyo. Kuna vifaa vya usafi, sabuni ya mikono na dawa ya kuua vijidudu kwa usafi wa mteja pamoja na mhudumu mwenyewe au wewe peke yako. Tunakuwa na dampo au kipipa cha taka kwa ajili ya kutupa takataka au kwa ajili ya kuweka uchafu wote, kwa sababu kuna mwingine alisuka sasa anataka kuondoa ile msuko uliokuwepo, basi ule uchafu tunaiweka wapi? Lazima uwe na dampo au kipipa cha kuwekea takataka au ndoo au boksi kwa ajili, na sana sana tuwe na dumu kwa ajili ya kuweka ule uchafu. Mafuta kwa ajili ya kusafishia, na hii ni kwa ajili ya kusafishia vifaa mbalimbali. Lakini kuna brush ya sakafu, fagio. Hizi ni muhimu kwa ajili ya kudumisha usafi wa saluni yako. Kwa hiyo vifaa hivyo ni muhimu sana kuwa navyo, lakini nilishakueleza kwamba vifaa vya muhimu sana zile starter ni hizo hapo, lakini kama unataka kuifanya saluni iwe standard, basi hizo hapo ni muhimu. Nitakuelekeza tena bajeti ndogo kwa ajili ya kuanzisha saluni ndogo, kwamba lazima uwe na kiti ambayo nilishakwambia kwamba kwa makadirio ni shilingi 50,000 na kuendelea. Lakini vifaa vidogo vidogo kama chanuo si na kuendelea, nasema ni 20 mpaka 30. Towel spray pamoja na apron kwa ajili yako wewe ni 15 mpaka 20. Lakini nail set ndogo ni 20 mpaka 40. Mafuta polish, mafuta ya nywele 25 mpaka 50,000. Jumla unatakiwa angalau uwe na shilingi 150,000 mpaka 250,000. Ukishakuwa na hii hapa, basi unaweza kuanzisha biashara au kuanzisha saluni ndogo yenye bajeti ndogo. Achana na biashara za mijini huko ambao tunasema kwamba saluni unaweza kuwa na milioni 5 ukafungua biashara saluni kubwa sana ya biashara ambayo inahitaji wateja wengi. Ninachokuongeza hapa ni kwamba anza na vifaa vya lazima. Sio lazima vifaa vyote nilivyokutajia lazima uwe navyo, hapana. Vingine unaweza kuvinunua polepole au hatua kwa hatua baada ya kuona kwamba unapata wateja wengi. Lakini ni vizuri ukatumia vifaa vya second hand, maanake tunasema used au mitumba, ili itakusaidia kuokoa pesa nyingi, kwa sababu kama unataka kuanza na saluni na hauna mtaji wa kutosha, basi ni vizuri ukanunua kwa ajili ya second hand. Hakikisha vifaa vyako vinaonekana safi. Yaani vifaa vingine vinaonekana safi kwa sababu watu wanafanyia usafi kila siku. Wewe ukifika safisha ili uweze.